Mambo vipi mtazamaji wa Mawanja Online TV, karibu tena. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kupitia mchapo ya Mawanja Online. Leo niko na moja kati ya waigizaji maarufu Tanzania. Of course huyu ni mwigizaji wa movie za action. Namzungumzia Bad Boy. Oh yeah. Jina sio geni sana masikioni mwako, naamini ushawahi kulisikia maeneo mengi sana. Of course leo napiga na story mndani. Huyu mwamba kwenye misukosuko binafsi nilimjulia huko, naamini wengi pia mlimjulia huko pia, lakini sasa hivi tunamuona kupitia Huba. Yeah, tutazungumza mambo mengi sana maisha yake kwa ujumla, imekuwaje kwenye Huba, ile misukosuko ilikuwa vipi, na sasa hivi ana mipango gani ya kimaisha na mambo mengine kadha wa kadha, pengine pia ana plan gani za filamu kufika mbele zaidi. Usiondoke, mimi naitwa Kaka G G hapa niko nawe mpaka times baadaye sana. Don't go nowhere, stick around. Hey, yo, we're getting back. Let's get back into business. Niko tena na huyu mwamba wanamuita Bad Boy. You already know, au sio? Eh bwana, turudi kwenye familia sasa. Wewe hapo ulipo sasa hivi una familia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na familia na mke na watoto wanne.
Ah, okay. Ni kila mtoto na mwanamke wako, kila mtoto na mwanamke wake ama inakuwa
Hapana. Yaani hawa watoto wawili na mama mmoja, wawili na mama mmoja, lakini huyu nilokuwa naye sasa hivi bado sijabahatika kuzaa naye.
watatu yani manake.
Yeah.
Ongera mzee mwenzangu.
Nashukuru alhamdulillah.
Wewe tena mzee mwenzangu, Bad Boy, mzee wa action. Lazima wajikute wako safe, wako salama.
Usalama ni Mwenyezi Mungu bwana.
Si ndio udhaifu, si ndio uchawi wa wadada huo?
Hapana, hapana.
Ah, mzee mwenzangu tunafichana bwana.
Hapana.
Eh bwana, sasa hebu turejee kwenye mipango yako ya Huba. Tunaona sasa hivi upo kwenye Huba unaigiza, nimekutana na dada hapa naye kumbe ni shabiki mzuri wa Huba, Eva dada yetu hapa anatudumia, kumbe ni shabiki mzuri tu wa Huba. Hebu tuambie, hii toka umeingia kwenye Huba sasa hivi nini kinaendelea? Uko na mipango gani kwenye Huba ambao unaigiza? Je, ni mipango ambayo mwenyewe uliamua ama ulitafutwa?
Kwa msanii sisi unajua sisi kazi yetu ni kutafutwa. Msanii unatafuta kulingana na casting yako na ule uhalisia wako wewe unaocheza, au usika wako unaocheza. Kwa ukimwona msanii ameingia sehemu kufanya kazi hiyo, amekastiwa yule, ameingia pale. Sasa mimi nilikuta Huba tayari inaendelea miaka na kuna watu washaanza naye huko. Kwa hiyo mimi niliingia kama walivyoingia wasanii wengine.
Kwa mwanangu ni kama nani, ni kama Egoli nini au kama Days of Our Lives. Naona ipo miaka inakata.
Hapana. Nafikiri ni kwa sababu ya uhalisia wa jinsi kazi inavyokwenda. Unajua mtu mwingine anaweza kaandaa kazi yake akaamua ishe miezi 6. Mwingine akaandaa bwana nataka nifanye kazi hii mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba wao wale huwezi kujua wa miaka mingapi na DSTV. Ni mkataba.
Ah, no, swali langu ni kwamba pengine hao jamaa hii tamthilia maana naona inaenda muda mrefu kama tamthilia ambayo haiishi hivi, nikajua pengine namba kama Egoli na nini.
Kiuhalisia wa maisha ya tamthilia huwa yani automatically huwa hayaishi.
Hiyo ndio maana halisi ya tamthilia.
Yani tamthilia unaikatisha wewe tu mwenyewe kwamba bwana nimeona nikatishe hapa ili nilete kitu kingine kizuri. Lakini tamthilia ni maisha halisi ya binadamu tunaoishi kila siku. Kila siku tunakuja na vitu vipya. Kwa wewe mwandishi kama unaandika unajua unaandika tu, unaandika tu, unaandika tu. Kwa sababu
Kwa hiyo umenielewesha jambo, kumbe tamthilia maana yake ni maisha kila siku, kama ile Days of Our Lives ilivyokuwa naita ile tamthilia, ni maisha ya kwetu kila.
ni maisha. Umeona Esdingo. Esdingo tangu tunaanza kuiona mimi nakumbuka nilikuwa ni mdogo kabisa, niko shule. Tena kadogo.
Ndio. Ah, mwenyewe nilikuwa chali kinyama, yani kama nilikuwa mdogo pata picha mimi ilikuwaje?
Sasa mule kuna watu wamekuwa mule mule wenye Esdingo tunawaona. Kuna watu mule, kuna wengine wameingia wametoka, kuna wengine wadogo sasa hivi ni wakubwa. Yule Rasta sasa hivi kashakuwa mtu mzima sasa, lakini anaanza ni kachalii tu. Lakini hii ni kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kinaendelea kila siku. Yaani kuchoka kwa series, labda mtunzi ameondoka au mtunzi ameamua bwana mimi nataka hii ishie hapa. Mkataba wangu uishie hapa. Lakini automatically tukija katika uhalisia wa series ni kitu ambacho kiamua ukifanyike, yani kinaendelea tu. Kwa sababu ni maisha tunaishi kila siku wa Tanzania.
Sawa. Huba ni tamthilia kubwa sana.
Ni kweli?
Na kwa upande wako ni tamthilia kubwa kuwahi kuifanya katika maisha yako ya sanaa?
Hapana. Nilishafanya tamthilia kubwa inaitwa Jumba la Dhahabu.
Yeah, Jumba la Dhahabu, yeah, way back.
Ilikuwa ni kubwa sana. Hakuna Mtanzania ambaye kipindi hicho ukimuuliza ambaye hajui. Nafikiri
Enzi hizo ilikuwa TVT eh?
TVT na ili TVT long time sana.
Kabla TBC ilikuwa TVT.
Kwa hiyo ile ndo nasema ilikuwa ndo series yangu ya kwanza kubwa.
Television ya taifa.
Alafu baada hapo nikafanya nyingine, ilikuwa ni ya inaitwaje, Rebecca. Rebecca na yenyewe hii ilikuwa inarushwa na nini wapi hapa DStv.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Pengine sasa nje ya Huba, wewe binafsi yako na mipango gani? Maana naona kuna wasanii wengine sasa hivi wengi wana produce filamu zao na nini, wanakuwa na wasanii wao na vitu kama hivyo. Wewe binafsi yako una mipango gani nje ya Huba sasa? Una vitu gani ambavyo unafanya kazi zako nje ya Huba?
Mimi toka awali nilikuwa na mipango tayari, lakini hapa katikati industry ilikuwa imeyumba. Kwa ilivyoyumba ikatulazimu sasa mtu uanze kukaa ufikirie unakujaje. Kipindi hicho unafikiria unakujaje, ndio tukaingia tena kwenye Huba. Lakini kila siku mimi na mipango, kwa sababu ni kama hii ishakuwa ni kazi ambayo ndio inaniingizia risk. Nasomesha wanangu kupitia mimi industry hii ya sanaa.
Kwa hiyo sasa hivi vipi, kuna filamu yote ambayo unaiandaa ya kwako mwenyewe binafsi?
Kwa sasa hivi sina filamu naiandaa, ila kuna vitu vinakuja ndio vipo katika maandalizi na viandaa na naanza kuviandika. Yaani kuna script tunaiandaa. Kwa hiyo itakapokuwa imeshakaa tayari ndio naweza kusema sasa hichi kitu kiko jikoni kuingia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna msemo unasema, kumalizia, Kanumba kaondoka na Bongo Movie yake. Kweli? Hii na unaizungumziaje?
Hapana. Kanumba, Mungu kwanza amrehemu marehemu. Unajua kumuongelea sana marehemu pia sio vizuri. Lakini Mungu amrehemu. Unajua Kanumba alikuwa ni mtu mwenye nafasi yake. Mungu alimpaga. Lakini hatuwezi kusema Kanumba ameondoka na Bongo Movie yake. Kwa sababu Kanumba pia alikuta hii Bongo Movie. Hii ni kazi ya wasanii wote. Lakini kilichokuwepo ni kwamba alikuwa na washabiki wengi aliwazolea yeye mwenyewe. Kwa wale washabiki alivyoondoka, kuna wengine wakasema siangalii tena kwa sababu Kanumba yupo. Lakini sisi wa Tanzania hatujui nini maana ushabiki.
Yeah, sure.
Yaani sisi hatujafundishwa maana ushabiki.
Ah, basi mwanangu poa, kwa sababu nilikuwa story nyingi zinazungumza kwamba bwana Kanumba kaondoka na Bongo Movie yake na nini, of course kwa sababu tu ya changamoto ambazo pengine zinaonekana. Vipi kinywaji tuongeze baba?
Sio mbaya.
Eva, fanya basi mpango ndugu yangu hapa. Mimi nipe kinywaji changu na ndugu yangu pia anaongeza. Na wewe si ndio chap kwa haraka.
Okay.
Eh bwana, karibu mzee wangu, hapa ndo tuko tulipo, tunafanya tunapiga piga mchakato yetu na nini. Haya bwana, naomba vinywaji vyetu mama. Muhimu sana maana haya mambo nayo.
Karibu.
Vipi, una swali lolote unataka kumuuliza bwana mkubwa?
Yeah. Nitaka nimuulize vile anavyopigana, kwa nini anapigana kweli au kwa nini asiende katika ulingo wa kupigana ili aweze kulipwa hela nzuri na tuweze kupata kijana shupavu wa kupigana hapa nchini kwetu Tanzania.
Baba, umesikia hiyo?
Swala la kupigana wanasema tunacheza soft sparring. Yaani unapigana na mwenzio lakini usimdhuru. La swala lingine la kusema kwamba kucheza huko ya masuala ya ulingoni ndio ilipotokea. Mimi nimeanzaga huko nakumbuka miaka ya nyuma, baada hapo ndo nikaingia kwenye industry ya film.
Okay.
Una swali lingine?
Ya swali langu lingine, ameoa na ana watoto?
Baba, jibu mwenyewe hiyo maana nishakuuliza.
Ni kweli, ni kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mimi nimeoa na nimebahatika kupata watoto 4.
Haya, umesikia hiyo?
Okay, kingine mimi napenda kumpongeza kwa kazi zake anazofanya kwenye Huba. Kwa kweli anacheza vizuri na mimi ndo mshabiki wake, napenda kazi zake. Mungu azidi kumuongezea hatua zaidi ya hapo.
Basi sawa, bwana mtazamaji, mimi sina mengi zaidi kwa sababu leo niko hapa Montana kama kawaida. Napiga story. Huyu anaitwa Eva bwana, bibie ambaye yuko ndani, anafanya huduma zote hizi. Bwana, nikushukuru sana.
Asante, karibuni.
Na kinywa chako kitamu hichi.
Bwana, mimi naitwa G, nilikuwa naye Mwamba, wanamuita Bad Boy. Of course, tumepiga naye story nyingi sana. Yawezekana kuna kitu chaja humu humu kupitia Mawanja Online na Bad Boy. You never know, kila kitu inaweza katokea. Bye bye for now.